Akizungumza katika mkutano wa kupitia maombi ya bajeti za mikoa kwa mkoa wa Kilimanjaro na Dodoma, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Venance Mwamoto amesema TRA haina uelewa wa majengo ukilinganisha na uwezo wa halmashauri na kusisitiza hata hivyo ilishawahi kufanya kazi hiyo miaka iliyopita na haikufanikiwa.
Wawe makini katika kukusanya, kwa sababu jambo hili TRA walishawahi kufanya. Sasa labda sisi cha kuhoji tu kwamba walishindwaje wakati ule kufanya vizuri, na sasa wamejipangaje ili kuweza kukusanya.
Wito wangu kwamba pamoja na kwamba serikali imechukua vyanzo hivyo, lakini itenge fedha za kutosha kwa ajili ya halmashauri zetu, mikoa yetu, ili tuweze kutekeleza miradi, kwa sababu kuna viporo.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Suleiman Jafo amesema serikali ya awamu ya tano imejiwekea mifumo ya kujitegemea zaidi kuliko kutegemea wahisani, hivyo imejipanga kuangalia namna inavyoweza kukusanya mapato makubwa zaidi.
Imefanya mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi na kubadilika. I believe kwamba Tanzania tutaenda kubadilika. Kwa hiyo katika hilo nadhani mchakato huu wa bajeti utapofika mwisho tutakuwa tumesimama katika misingi mizuri jinsi gani bajeti zetu zinakusanywa.
Wakiwasilisha bajeti za mikoa yao, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Said Meck Sadik amesema tatizo la ukame wa mara kwa mara katika mkoa wa Kilimanjaro linachangia kukwamisha ukusanyaji wa mapato, huku mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Lugimbala akisisitiza changamoto zinazochangia kufikia chini ya kiwango cha 1% cha ukusanyaji wa mapato ni kushuka kwa uzalishaji kunakotokana na ukame.
Lakini vile vile ukame wa mara kwa mara katika mkoa wa Kilimanjaro umetusababishia matatizo ya aina mbalimbali katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.
Moja ya changamoto inayokabili mkoa wetu ni kukusanya chini ya 100%. Sababu kuu iliyochangia hali hii ambayo imekuwa ikiukabili mkoa kwa miaka mitatu mfululizo ni kutopatikana kwa mvua za kutosha na ukame kwa baadhi ya maeneo ambako kunasababisha uzalishaji kushuka.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.